Mama ya nyumba.
Be.
Karibu.
Asante. Nimekuja kama vile tulivyoongea. Yule mgeni wangu anafika leo saa 10 jioni. Kwa hiyo kama tulivyozungumza kwamba akishafika atakuja kulala hapa kwako. Kwa hiyo ndo nimekuja tuzungumze.
Ah. Yule mgeni ndo anafika leo mgeni wako.
Anafika leo.
Ah. Basi haina shida, nafasi ipo, tutalala wote.
Ni sawa kwa sababu ni siku moja tu analala asubuhi, anaondoka saa 12 anapanda basi anaenda huko Mtwara. Kwa hiyo ni siku moja tu.
Ah. Haya.
Haya, asante.
Haya mama wa nyumba.
Mume wangu,
Naam kipenzi.
naona uko busy hapo na simu. Unachati na nani?
Na peruzi tu hapo.
Oh. Sasa mume wangu, umesikia taarifa za hapa mtaani?
Kuna nini tena kipenzi?
Sio mtoto wa mama mwenye nyumba yule mwanafunzi. Hajalala nyumbani jana. Na hapa alipo wanahangaika kumtafuta mpaka sasa hivi hajarudi.
Hichi kitoto kidogo kidogo.
Ako kwa mwanafunzi ka darasa la 7. Kalikomaliza kwa anasubiri matokeo. Mpaka saa hizi wanahangaika. Wazazi wanatoa hela kufundisha kusomesha watoto, watoto kama hivyo wanahangaika, si yuko kwa mwanaume, si yuko wapi, hata hajulikani alipo.
Ama kweli usiposhangaa Firauni utaona ya mtoto.
Kwa hivyo wanahangaika huko mtaani.
Wewe, ina maana kwamba kameenda wapi?
Najua sasa watoto sasa hivi. Si yuko mwanaume, hata sijui wenyewe wanahangaika kumtafuta hajajua yuko wapi.
Mtume, dunia ishakuwa ndogo hii.
Ila watoto wetu hawa jamani. Unadanganya danganya, si na vipipi, si vibiskuti huko, si vichipsi kavu.
Lakini yote haya na nyinyi akina mama. Kwa sababu gani? Huenda huyo mtoto alikwenda huko, mama yake anajua. Kwa sababu gani? Ukiangalia asilimia kubwa watoto wa kike, kila hatua ambayo anayopiga akina mama wanajua. Hasa nyinyi wazazi wa kike huwa mnafumbia sana macho watoto wenu. Angalia, lakini si unajua tena wewe mwenyewe kijacho hicho kinakuja.
Na nyinyi naye moyo unalea watoto. Sio kila kitu wa mama wa mama. Unakaa na binti yako unamueleza mwanangu hivi na hivi na hivi. Sio mnawachia tu wa mama peke yao.
Nichanganye bwana. Yaani mtoto wa kiume huyo. Ingekuwa labda mtoto wa kiume sawa, mimi ndo nahusika. Sasa mimi nahusikaje kwa mfano labda akizaliwa hapo labda mtoto wa kiume ndo nahusika. Mtoto wa kike ni wako huyo.
Ndio maneno yenu haya. Lakini anasumbua wazazi, wanatoa hela, wanasomesha huko mahela mengi, mtoto aenda kwa mwanaume sasa hivi. Kwa umri ule, aenda kula na mwanaume kweli?
Usiposhangaa Firauni hapo kweli lazima uyaone wa mtoto kama yule.
Ah.
Haya bwana, tuachie waliozaa.
Usiseme hivyo mume wangu.
Achana nao bwana, kwani mtoto wako wewe?
Ah.
Mwanangu demu yayusho sana. Demu jau. Kwa mwanangu huwezi amini. Nimetoka kule nimekuja huku. Demu kabaki ndani.
Okay, lakini vipi, si ushapita pale? Mstari mambo yetu yale ni hapa tu. Kule kule baba. Sishapita kule.
Babu.
Yeye bado mtoto mdogo. Hivi unaweza kufanya kitu chochote mtoto mdogo? Yeye bado hajajitambua. Yule pale ni mwili tu, lakini akili bado ni ya kitoto. Hivyo nafikiri unaweza kwa wetu ukamshonea show mtoto wa vile aje kusoma kwa mama yake. Watu wa vile jao mwanangu. Unajifanya sijui na mate sijui mate. Mwisho wa siku sasa kesi hiyo. Kumbuka yule pale bado mwanafunzi anasoma. Unaelewa vizuri? Hivi nafikiri ni mtu mzima anaanza akawa anajielewa. Atoke kule anakotoka afika na alala tena alale uchi. Yaani kichwa msiri ni chupi yake nyeupe tu. Wewe mtu mzima mwenye kitu anaanza kufanya hivyo. Afanya kuja kulala mwanaume kama mimi mwenye ndevu zangu. Yule bado mdogo hajielewi yule, akili bado ni ya kitoto. Tafutia balaa tu.
Wewe unafeli wapi ndugu yangu wewe? Jiongeze babu, mwanafunzi vipi? Sasa mwanangu huyo mtoto amekuja kifua, kwanza amelala kifuani. Kaja sijui kavaa chupi. Alafu unasema mwanafunzi hajakuwa. Wewe angekuwa hajakuwa angekuja kulala hivyo kwako. Jiongeze bwana Karis, na wewe unaona kuaje babu, unakuwa mshamba vipi, unafeli wapi wewe?
Chuga. Yaani wewe usichokufahamu ni kwamba sawa, usichokifahamu wewe rafiki yangu, lakini vitu ambavyo unavyoongea hivi ni vya kijinga. Nicho kwamba yule pale yule kwanza huwezi amini, tunaheshimiana sana. Mama yake ananiheshimu sana. Hivyo unanipata vizuri? Kwa hiyo yani ni ngumu kwa yule mtoto jinsi anavyoniheshimu kufanya ujinga kama ule pale, sio kweli.
Yaani kukuheshimu Karis, asingekuja kulala kifuani kwako alafu asingelala vile bwana. Wewe kukuheshimu vipi babu? Mtoto anataka yule.
Yeah.
Anakuheshimu nini sasa?
Yaani Chuga wewe shida yako ni moja, muda mwingine kama tunaongea mimi na wewe unaona vile huelewekaje yani. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi ngoja niende kwanza mitikazi. Kachukua ile nyundo pale, ile nyundo kubwa kuvunjia mawe, sawa? Baadaye mida kama saa 9 uende pale nyumbani. Kwa sababu nataka nipeleke. Sawa?
Fresh, ila Karis nikwambie kitu. Wewe unafeli ndugu yangu, mimi nakwambia. Wewe demu aweza akakutega vile bwana, alafu kama unaleta mieyusho babu na wewe.
Babu, sikia hapa mjini kuja kutafuta pesa. Niaga nyumbani huko. Babu, ukiichanganya utauponza mwanangu. Hapa mjini tunatafuta hela mzee. Acha na mambo ya kijinga. Oh. Haya karibu hivyo.
Sasa utauponza eh? Wewe ndio utauponza sasa.
Haya karibu hivyo.
Ila fresh mwanangu.
Baridi.
Vipi msela?
Baridi.
Asa mwanangu, mbona unapita mwanangu unanipitiliza ile kama vile unifahamu mwanangu.
Niambie baba.
Shwari.
Shwari.
Guda.
Muda.
Kaa basi mwanangu, wewe ni msimamiaji wewe mgambo au?
Sio watu wa familia. Niambie baba.
Guda. Sema nini mwanangu?
Niambie.
Da, sister yangu mwanangu toka jana usiku mwanangu sijamuona ile. Hajarudi maskani. Hivi kuna kutoka huko hujamuona?
Ah, kusema kweli mwanangu mimi napita pita kwa mtaani. Sijamuona eti. Kwani bado hajarudi?
Bado.
Sijao kweli.
Unajua mtoto anaita masuala ya kichoko mwanangu. Huu choko mwanangu, mimi nishamwambia bi mkubwa sio malezi. Mtoto ile anajitawala mwanangu kama vile anaishi peke yake. Sema sio kesi mwanangu, bi mkubwa kashaenda kutoa taarifa kituo cha polisi hapo. Ndio utafanyaje mwanangu?
Umesema ametoa taarifa ya polisi?
Kwani mwanangu mimi naongea wewe unaangalia wapi mwanangu?
Sasa kwa balaa. Ah, okay. Lakini usiwaze mwanangu, atarudi.
Hapo unajua nini? Mimi mwanangu yani nikimgundua huyo msinga anaotembea na mdogo wangu mwanangu. Oh, mimi tutakuja kuchomana visu mwanangu. Alafu mimi habari hizi mimi ndo sipendi mwanangu. Poa. Alafu mtoto mwenyewe yule mgonjwa mimi namjua yule. Yule anaumwa moyo mwanangu, akichelewa kumeza dawa yule anaweseka, anaweza kafa yule mtoto.
Oya mwanangu, umesema ni mgonjwa?
Huo ndo uchoko ambao siupendi mwanangu. Kwa muda wote mimi naongea unisikilize au?
Okay, unajua nini? Usiwe wewe ondoa hofu sawa? Atarudi mwanangu. Ama nini?
Baridi.
Ile ile.
Tula.
Elia. Samahani. Hivi umesema kwamba sister yako ni huwaga anatumiaga eti nani? Yaani ana asili ya kuuma moyo.
Eh.
Kwa hiyo anakunywaga dawa gani labda kama unaona?
Ah. Huyo dawa zenyewe akazifungia sister humo ndani, si dawa gani? Mimi mwenyewe hata nimeshindwa kuelewa dawa gani zile.
Kwa mwanangu hata nani makashakasha ambao anatumiaga hujai ku nani kufahamu chochote.
Makashikasha yale bi mkubwa akafanya usafi jana, sika tupo huko jalalani kule.
Ah. Sasa mwanangu. Kitengo eti?
Baridi.
Blaza vipi?
Safi kwema.
Kwema, samahani. Naweza nikapata hizi dawa hapa?
Hizi dawa.
Eh. Nisaidie kaka, na shida.
Mwanangu, hivi unajielewa kweli?
Eh?
Unajielewa kweli? Hapa duka la spare. Umeona? Hatuuzi dawa.
Oh.
Eh. Wewe ni hata vifaa tulivyoweka hapa ni vya pikipiki.
Samahani kaka.
Eh, sawa.
Nisamee bure.
Eh, sawa.
Nesi. Shikamo, eti shikamo. Sasa hizi.
Salama, hali?
Safi mzima.
Uko poa, karibu.
Na matatizo. Samahani, naweza kupata hizi dawa hapa kwako?
Mbona dawa kubwa hizo?
Eh. Unazo?
Zipo, zipo.
Ah. Ndio unauzaje?
Vingapi unataka? Hizo 10,000 hicho kipakiti kimoja.
10,000.
Nikupe kipakiti kimoja?
Pakiti moja eh.
Sawa. Mbona umevurugwa hivi?
Hamna kawaida.
Kawaida.
Eh.
Sijakupa maelekezo baba.
Doti. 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 Kidoti. Wewe, amka wewe. Huwa unauza vingapi? Viwili.
Amka basi. Nisikize basi Kidoti. Kidoti.